Hatimaye Chado ametoka mikononi mwa polisi. Ni baada ya msimamo mzito wa Najma alikwenda kukataa kwamba Chado hahusiki na ujauzito na wala hajawahi kuwa na mahusiano na Chado. Jeshi la polisi baada ya kupata ushahidi kwa muhusika ambaye amebeba mimba, sasa wamekwenda kumwachia kwa dhamana Chado, lakini Chado anatakiwa kuripoti kituoni kila baada ya mwezi na pia hatakiwi kusafiri kwenda sehemu yoyote kwa sababu kesi bado ipo. Endapo Najma atakwenda kujifungua, basi DNA itakwenda kupimwa na baadaye atakwenda kutambulika ni nani ambaye anahusika katika swala zima la ujauzito. Endapo Chado atakwenda kugundulika, basi mambo yatakwenda kuanza upya kabisa. Sasa tunatazama baada ya Chado kutoka, kuna masharti mengine ambayo alikwenda kupewa, naye akaenda kuomba na kusema kwamba endapo nitamleta huyu mtu ambaye anahusika na hili tukio la ujauzito, mimi mtaniacha. Basi jeshi la polisi linakwenda kumwambia kwamba kama utamleta, basi tambua atakuwa mtuhumiwa nambari 2, lakini wewe utakuwa mtuhumiwa nambari 1. Hivyo baada ya ushahidi, basi tutakwenda kufanya maamuzi, kwa sababu jeshi la polisi lipo kwa lengo la kusimamia sheria, sio kupendelea wala kumuumiza mtu mwingine. Sasa tunatazama Chado bana amerudi uraiani, amekwenda kuanza maisha mapya, lakini lengo lake ni kumtafuta yule ambaye alimpatia ujauzito Najma, kwa sababu ndiye kikwazo kikubwa, na yeye alipelekwa kule selo, na sasa Chado yuko mtaani. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, Chado ataendelea na mahusiano na Najma au watakwenda kutengana? Kwa sababu Najma ndiyo chanzo kikubwa cha Chado kwenda kule kituo cha polisi. Sasa Chado amerudi na Najma bado hajatambua kwamba Chado amerudi. Na je, atakwenda kufosi mambo gani ambayo anatamani kuyaona? Kwa sababu Najma anampenda sana Chado na anatamani kupata msamaha kutoka kwa Chado. I say movie inazidi kuwaka moto kinoma noma. Tukumbuke wakati Mama Ngwengwe yuko kwa kina Najma, yeye hakujua kwamba mambo ya kifo yameenea kila maeneo, kwa sababu kila mtu ametambua kwamba Mama Ngwengwe amefariki. Hiyo ni sababu kubwa ambayo Najma alikwenda kufanya na kuambia wale kina Cheusi kwamba waondoke, kwa sababu walikuja mpaka kwa kina Najma na kupeleka ile taarifa. Sasa Ngwengwe ndiyo sababu ambayo inaendelea mpaka sasa, kwa sababu kifo ambacho kinazungumzwa ni taarifa ambayo Ngwengwe aliipeleka kule shuleni, na Mwalimu Kijiko naye anaibeba hiyo taarifa na kuipeleka nyumbani kwa Mama Ngwengwe. Sasa Ngwengwe wamemfungia na watu wanazidi kuongezeka, wanahitaji kupata suluhisho swala zima la kifo cha Mama Ngwengwe. Sasa watu wanajiuliza mwili uko wapi? Kwa sababu kifo kimesikika, lakini mwili wa marehemu mbona haupo? Sasa Mama Ngwengwe anarudi nyumbani kwa lengo la maisha mengine yaendelee. Sasa anakutana na watu wamejaa, wengine wanashtuka, basi mwingine tunaona hapa anadondoka kwa lengo la kuonyesha kabisa kwamba hapa hakitu hakiko sawa. Mwalimu Kijiko naye anashangaa kwamba kuna kitu gani, huyu si Mama Ngwengwe? Basi watu wakahisi kama mzimu fulani hivi, wakaanza kukimbia huku wakiogopa, kwa maana kwamba wanahisi huo ni mzimu, kwa sababu Mama Ngwengwe mpaka sasa taarifa zimesambaa kwamba amefariki, lakini anaonekana mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa Mama Ngwengwe bana yuko mzima, lakini ni taarifa ambayo Ngwengwe mwenyewe ndiye alikwenda kuizusha huko shuleni. Baadaye sasa Mama Ngwengwe anakwenda kuitisha mkutano, kwa maana kwamba kuzungumza na kikao kidogo na wananchi ambao wanazunguka. Baadaye akaenda kuambia kwamba tunaomba sana mtusamee, tatizo kubwa liko kwa mtoto wangu, alifanya hivyo kwa lengo kubwa la kurudi shule kwa sababu alikosa shuleni kwa miezi 6, hivyo akatafuta njia ili mradi tu aweze kurudi shule bila Kupata adhabu. Baadaye tunaona mzee Kijiko bana, huyu hapa Mwalimu Kijiko anakuja na kusema kwamba huyu Ngwengwe huyu bana, mimi nikimuona naweza nikamtandika hata vibao kwa sababu vitu ambavyo anavifanya sio vizuri. Sasa watu wanaanza kujiuliza, huyu Mwalimu Kijiko mbona amekuwa kelele sana? Baadaye wanasema hivi, wewe mbona kila kitu unazungumza wewe, hauhitaji sisi wengine tuzungumze? Wewe unajiona nani kwa mama Ngwengwe? Unajiona kama baba Ngwengwe? Sasa hapa tunaona huyu Mwalimu Kijiko anasema kwamba au mnaichukia hii kapo kwa sababu yeye anaamini kama vile yuko na mahusiano na mama Ngwengwe. Sasa watu wakaanza kupigana kwa lengo kubwa la kuonesha kwamba wanachukizwa na kile ambacho Mwalimu Kijiko amekifanya. Aisee, mambo ni moto kweli kweli. Sasa mama Ngwengwe bana ameweka sawa juu ya swala zima la kifo chake. Sasa kwa upande wa Manyonga Mapoloso, tunafahamu kuna mwanasheria ambaye anafuatilia kesi yake. Sasa huyu anatengeneza njama za lengo la kumwokoa Manyonga akiwa na afande mmoja ambaye anatumika vibaya na mwanasheria huyu. Baadaye anakwenda kumwambia kwamba nahitaji unisaidie kazi kwa sababu mteja wangu nahitaji atoke katika janga hili. Japokuwa kuna mambo mengi ambayo yanasababisha hii kesi kuwa ngumu. Cha kwanza, Manyonga amekamatwa na madawa ya kulevya akiwa nayo nyumbani, lakini pia yuko kijana ambaye anaitwa Prince na huyo afande ambaye mpaka sasa afande anajifanya kuwa mjanja mjanja. Huyo afande amekuwa hasemeki semeki wala hahitaji kuzungumza mambo yoyote. Huyu afande basi Masaia huyu bana, tunaona huyu afande Masaia amekuwa na msimamo mkubwa sana. Sasa wanatafuta namna gani ya kuweza kumdhibiti pamoja na huyu Prince na mtoto wa Manyonga ambaye naye anatambua kila kitu. Sasa afande bana anasema kwamba kila kitu nitakwenda kukiweka sawa kwa sababu mimi ndiye ambaye nitaingia katika huu mchezo na nitakwenda kuweka sawa. Sasa lengo kubwa la yeye kufanya hivi ni pesa. Baadaye mwanasheria anamwambia kwamba kama unahitaji pesa, tambua hapa hakuna tatizo, pesa ipo. Sasa huyu mwamba anataka kufanya mafekechefekeche ili mradi tu huyu polisi aweze kuhamishwa katika kile kituo, kwa sababu huyu afande Masaia amekuwa na msimamo mkubwa sana. Kwa hiyo Masaia huyu hapa bana, kwa sababu ya msimamo huo, baadaye huyu afande anampigia simu Prince. Anampigia simu Prince na kumwambia kwamba unaongea na afande Masaia, kwa hiyo nahitaji nionane na wewe na nikupe mchanganuo kuhusiana na kesi hii. Baadaye Prince anasema kwamba kwenye kituo chako mimi siwezi kuja kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea, hivyo tukutane sehemu nyingine. Sasa yeye Prince akiamini kwamba anazungumza na afande Masaia, lakini siyo yeye. Sasa baadaye afande Masaia naye anapokea simu kutoka kwa yule yule afande, anakwenda kuambia kwamba akutane na Prince katika uwanja ule wa mpira. Sasa Prince naye baada ya kufika maeneo ya uwanja wa mpira akiamini anakwenda kukutana na afande Masaia, lakini pia afande naye Masaia anaelekea pale pale. Sasa hapa kuna game kama vile inaenda kuchezwa kwa sababu Prince amepigiwa simu ili aende kukutana na afande Masaia, lakini sio kweli. Baada ya kufika anaambiwa kwamba asogee kwa chini kidogo kwenye kabonde fulani hivi. Sasa baada ya kushuka tunaona Prince bana anavamiwa na yule afande na kumpiga na kitu kizito kwenye kichwa kwa nyuma huku kwa lengo la kummaliza. Sasa hapa kuna kitu kinaweza kutokea kwa sababu afande Masaia yeye anaamini kwamba anakwenda kukutana na Prince, lakini Prince yuko matatani na aisee, haya mambo yanaweza kuwa magumu sana kwa upande wa afande na anaweza kupoteza kibarua kwa sababu hapa kuna kitu kimeandaliwa, kwa sababu tunaona huyu afande ana lengo kubwa sana ambalo ni kubwa kwa maana kwamba linaweza kusababisha vitu vingine kuharibika, kwa sababu afande Masaia anaweza kuingia kwenye mtego ambao tayari umekwenda kuandaliwa. Kwa hiyo mwanasheria bana, huyu ni mwanasheria mbaya ambaye anakwenda kutengeneza mitego mingi. Sasa tunasubiri tuone kwa upande wa Chado nini kitakwenda kuendelea na mpenzi wake Najma, kwa sababu hawa mpaka sasa bado hawajakutana na wala hawajazungumza lolote baada ya kutoka kwenye sekeseke za vituo vya polisi. Sababu kubwa Ni mimba ya Najma, na Najma alitembea na mtu mwingine. Sasa mambo haya yatazidi kuendelea, mambo ni moto kinomanoma. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata movie zote kali. Karibu sana na asante.